لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لا شريك لك لبيك. إن الحمد.
Hija ni safari ya namna ya kipekee maishani mwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ibada ya Hajj ikiwa ni nguzo ya mwisho miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu. Ibada hii inayohusisha mahujaji kuelekea Makka imependekezwa kwa mwanamume aliyebaleghe na mwanamke aliyevunja ungo kuelekea huko angalau mara moja maishani mwake.
لبيك اللهم لبيك. لبيك
Ni safari ambayo si rahisi, ikizingatiwa kuwa zaidi ya Waislamu milioni 3 hujumuika katika mji mkuu wa Makka kuhiji, lengo lao kuu likiwa kujitakasa na dhambi na kufanya ibada ya maisha.
إن الحمد.
Hija mwaka huu inafanyika wakati ambao ari ya Wakenya wa Kiislamu imeongezeka ili kutekeleza nguzo hii ya dini, huku mahujaji 5,000 wakiwa tayari wamefika Makka kutoka Kenya. Lakini je, ni matarajio yepi anayoyatarajia hujaji ama mtu anayeenda kuhiji?
Mwenyezi Mungu ameahidi kulipa malipo mengi sana. Kubwa ni msamaha mkubwa atakaowapa mahujaji, na ikiwa hija itafanywa vizuri kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, watarudi watu hawana madhambi kama siku waliozaliwa na mama yao.
Leo ni siku ya Arafa, siku ya 9 ya mwezi wa Dhul Hajj. Katika siku hii mahujaji hushinda katika mlima na tambarare ya Arafa na kufanya ibada na dua mbalimbali. Baadaye mahujaji huelekea sehemu ijulikanao kama Mash'aril Haram. Hapa wanapata kupumzika kabla ya kuelekea kwingineko kunakojulikana kama Muzdalifa, na ni hapa ambapo wanaswali swala za jioni kwa pamoja. Kutoka Muzdalifa wanaelekea Mina kufika kwenye nguzo tatu za ukuta almaarufu kama Jamrat al-Aqaba, na hapa wanahitajika kurusha vijiwe 7 kuelekea kwenye ukuta huo kama ishara ya kumshinda shetani. Wanapotamatisha zoezi hili wanatarajiwa kuchinja mnyama, na wanavyofanya hivyo Waislamu kote ulimwenguni ambao hawakupata kuelekea Makka pia wanachinja mnyama. Umuhimu wa kuchinja ukiambatana na utiifu wa Nabii Ibrahim alipopata mtihani wa kumchinja mwanawe na badala yake kukabidhiwa mwanakondoo.
Tunaambiwa tuchinje. Kuchinja nyama hii enda wapi? Kila mtu aangalie yule ambaye hakuneemeka, hakubahatika kwa siku hii apelekewe nyama.
Baada ya zoezi hili, vizuizi vyote vilivyowekwa kwa hujaji hutamatika hapa. Wanarudi Mina kurusha vijiwe tena kwenye ukuta, baadaye wanarudi Makka kufanya ibada ya mwisho, rakaa 2 za tawaf, na hiki ndicho kilele cha ibada ya Hajj. Wakati huu wote usalama huo umeimarishwa nje na ndani ya mji huu mtukufu. Kama inavyofahamika, Kaaba ndiyo sehemu ambayo Waislamu kote ulimwenguni huangalia wakati wa swala. Ni sehemu ambayo Waislamu wenye uwezo hufika kila mwaka tangu kujengwa kwake na Nabii Ibrahim. Ibada hiyo ya Haji itakamilika mnamo tarehe 17 mwezi Septemba mwaka huu. Wanaposimama katika ibada ya Arafa, nasi Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili na kote duniani hufunga ili kuwa pamoja nao katika imani. Na wanapotamatisha, ulimwengu mzima unajumuika kusherekea sikukuu ya Idd Ul Hajj. Nasi kutoka hapa Royal Media Services tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.
لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لا شريك لك لبيك. إن الحمد.